TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislam mara nyingine katika kufuata kipindi chako cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kinakupitia kwa kufuata utaratibu ambao utakayoelekezwa, kipindi ambacho kinakupa historia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ukamilifu wake na kukupa maisha ya dini ya Uislam na gisi tunaweza tukawa Waislamu waliokuwa wazuri. Na yote hayo tunayafuata kwa Rais TV Nurul Islam kwa kufuata utaratibu na maelekezo tunayoelekezwa. Ndugu yangu Muislam, leo tunaingia mara nyingine kuna kwa wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idhau Quraishin lisahaba, maudhi ya Makuraishi kwa masahaba, maudhi ya Makuraishi kwa kuwaudhi masahaba wale wafuasi waliyemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama udhiya rasulu sallallahu alayhi wasallama udhiya ashabahu litibaihim. Subhanallah, kama alivyouziwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama alivyofanyiwa Mtume mabaya, na ndivyo maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama nao pia walifanyiwa maovu kwa sababu ya wao kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maswahaba na wao pia walifanyiwa mazito, wakafanyiwa magumu kama gisi walivyokuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khususan man laysa lahu ashiratan tahmihi, hasa hasa wale maswahaba wale wafuasi wa Bwana Mtume ambao waliomfuata wakawa hawana ndugu, wakawa hawana jamii, wakawa hawana familia ya kuweza kuwahami na kuwaziwilia yale matatizo ambayo wanayoletewa na wanayotupiwa. Kwa hivyo kidogo waliopata amani ndogo, waliopata haweni ni wale ambao waliokuwa na wandugu katika mji wa Maka na wakawa na familia nzito ambayo iliyokuwa ikitazamwa alafu baadaye inaokopwa. Waliopata matatizo yaliyokuwa makubwa ni wale ambao waliokuwa hawana familia ya kuziwia uadui na kuziwia mazito ambayo wanayoangushiwa, kisha ile familia yake inakuja inategea kifua. Waliopata matatizo makubwa sana katika maswahaba ni wale ambao walikuwa hawana wa kuwanusuru, wakipigwa makombora, wakifanyiwa machafu, wakifanyiwa maovu, hawana atakayesema, hawana atakayesimama. Basi maswahaba kama vile hao walipata matatizo mazito na wakapata matatizo magumu na wakafanyiwa vitimbi aina mbalimbali kama vile alivyokuwa akifanyiwa mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa kullu hadha kana hulwan fi a'yunihim Maadama fihi ridai llahi subhanahu wa ta'ala. Maudhi yote ambayo waliofanyiwa kwao ilikuwa ni ladha, kwao ilikuwa ni sukari, kwao ilikuwa ni chumvi katika macho yao, maadamu walitegemea kwamba mustari ambao waliokuwa nao ni mustari wa kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Wao kila baya walilolifanyiwa, maadamu wamemfuata Allah, maadamu wamemkubali Allah, maadamu wanategemeo kuwa baadaye watapata yaliyokuwa mema. Kwa hivyo mabaya yote ambayo waliofanyiwa kwao hayakuwatikisa wala hayakuwasumbua wala hayakuwapatia mabadiliko ya aina yoyote, na wala matatizo ambayo waliokuwa nayo hayakuwafanya wao watitirike katika imani yao, isipokuwa thabatahumullahu subhanahu wa ta'ala hata atamma amrahu ala aidihim, isipokuwa Allah tabaraka wa taala aliwathibitisha mpaka amri ya Allah tabaraka wa taala ya kuizagaza dini yake na kuweka nusra na kupandisha bendera ya Uislam ilitokea mikononi mwao, kwa sababu walikaa imara na wakawa na msimamo uliokuwa sawasawa na wakawa na ithbati ya imara kabisa, hawakutetereka kwa yale waliofanyiwa na washirikina, hawakutetereka kwa kuchukuliwa vya kwao, hawakutetereka kwa kupigwa na kuuawa na kufanyiwa vitimbi aina mbalimbali. Walikaa imara, wakasubiri, machoni mwao wakaiona pepo, machoni mwao wakaiona sura ya Allah, machoni mwao wakaiona radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia imani yao na msimamo waliokuwa nao, nusra ya Allah ikatokea mikononi mwao. Wasaru muluka al-ard baada an kanu mustadhafina fiha, kwa msimamo waliokuwa nao walijikuta wamefaulu na wakawa ni viongozi na wakawa ni watawala wa hapa ardhini, baada ya kuwa mwanzo walikuwa ni madhaifu, walikuwa hawana lolote, walifanyiwa vitimbi, wakafanyiwa machafu na wakafanyiwa mambo ambayo yasiyoeleweka. Kama qala Allahu ta'ala fi surati al-Qasas, ikumbuke kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika suratul Qasas. Allah tabaraka wa taala anatuambiaje? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'imma wanaj'alahum alwarithin. Allah tabaraka wa taala anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, na bila shaka tunataka kuwainua na kuwapa hadhi na kuwapa cheo na kuwapa utawala wale ambao walioamini, ambao mwanzo wao walikuwa ni mustadhafina, walikuwa ni wadhaifu, ambao walikuwa hawana chochote, lakini Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kuamini kwao aliwafanya kwamba wao ni viongozi hapa ardhini, na akawafanya kuwa wao ndio amani na usalama, na akawafanya kuwa wao ndio kiigizo kilichokuwa kizuri, na akawafanya kuwa wao ndio warithi wa kuweza kurithi ardhi hii. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, qad haqqaqa Allahu ma arada, Allah tabaraka wa taala aliyahakikisha yale ambayo aloyataka kwa kuwafanya maswahaba wa mtume waliokuwa wadhalili, waliokuwa wanyonge, waliokuwa wakifanyiwa mambo aina mbalimbali kuwa watawala, Kuwa wenye kurithi ardhi, kuwa viongozi katika hii ardhi. Allah tabaraka wa taala akayafanya hayo na yakatokea. Watawala 50 sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake wakafikia kutawala nusu karne ya miaka 50. Miaka 50 utawala ukazungukia kwa Bwana Mtume na ukazungukia kwa masahaba zake. Ndugu yangu Muislamu, subra ya maswahaba, utulivu wa maswahaba, unyenyekevu wa maswahaba uliwafanya maswahaba wawe watawala hapa duniani, uliwafanya maswahaba waitawale hii dunia, uliwafanya maswahaba wawe ni watukufu wenye cheo. Na sisi ndugu yangu Muislamu, ikiwa tutasubiri na ikiwa tutakuwa na imani na ikiwa tutavumilia kwa yale yote ambayo yaliyotokea, ahadi ya Allah tabaraka wa taala ingaliki pale pale kuwanusuru na kuwanyanyua wale wote walioamini ambao mwanzo wamefanyiwa machafu na wakafanyiwa mabaya, Allah kuwainua na kuwafanya kuwa watawala na kuwafanya kuwa viongozi na kuwafanya kuwa wao ndio warithi watakayorithi ardhi hii. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, ardhi hii ya Allah tabaraka wa taala inarithiwa na wale ambao wanayemuamini Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumuamini na kumfuata mtume, ukweli wa kumfuata. Ndugu yangu Muislam, masahaba wameyapata mengi zaidi, lakini yote yaliyowapata hayakuwatoa katika mustari, waliendelea katika mustari kama vile huyo huyo. Na kadhalika ndugu yangu Muislam, Allah tabaraka wa taala alipotaka waongoze ulimwengu, ulimwengu waliuongoza kunako utaratibu ufuatao wa miaka 50. Utawala uko mikononi mwao, bendera ya Uislamu inapanda, hukumu ya Kiislamu inafanya kazi, sheria ya Kiislamu inafanya kazi, watu wanajifaharisha kwenye Uislamu wao. Kipindi walikuwa wako chini, wanadhalilishwa, wanafanyiwa mabaya. Ndugu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uongozi wake mji wa Maka aliongoza miaka 13 akiwa ni mtume wa Allah. Baadaye kaenda Maka, baadaye kaenda Madina, na alipofika Madina akatawala na akaongoza miaka 10. Kwa jumla Mtume sallallahu alaihi wasallama katika utume wake aliongoza na akatawala miaka 23. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoweka dunia, akaja Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr Siddiq naye pia akaongoza na akatawala miaka 2 na siku 10. Baadaye Abu Bakr Siddiq naye pia akatoweka dunia. Alipotoweka dunia akaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na Umar ibn al-Khattab akatawala miaka 10 na miezi 6 na siku 10. Katika uongozi wake ndani ya mji wa Madina akaongoza pia ulimwengu mzima miaka 10 na miezi 6 na siku 10. Na yeye akatoweka akaenda mbele ya Allah. Akaja Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, naye pia akaongoza miaka 12. Kisha baadaye naye pia akaondoka, akaja Ali ibn Abi Talib akaongoza miaka 4 na miezi 6. Kisha na yeye akaondoka, akaja Hasan ibn Ali naye pia akaongoza miezi 6. Ukijumlisha kwa pamoja tunapata nusu karne ya miaka 50 ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake wameongoza wakati walikuwa katika shida na wakawa katika matatizo yaliyokuwa makubwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, moja kwa moja tunafika tunapata kuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wao pia walipata matatizo yaliyokuwa makubwa, lakini matatizo yao waliposubiri na wakawa imara na wakaendelea kunako shahada na wakaendelea kunako Uislamu wao, Yale mazito Allah aliyabadilisha yakawa mepesi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Allah, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Tutaanza tena tuangalie baadhi ya maswahaba na wao waliopata mazito sababu ya dini, magumu walioyapata na mazito walioyapata, kwa kutazama baadhi ya sahaba umoja umoja, ili tuione dini yetu sehemu ambayo iliyotoka na sehemu ambayo iliyofika. Tukutane mara nyingine na Rais TV. Endelea kuwa unaifuata Rais na TV yako, na mara kwa mara uwe unafuata ushauri ambao utakayeshauriwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.